Baada ya Urusi kushuhudia ufanisi mkubwa katika maandalizi ya kombe la dunia, waandalizi wa makala yajayo ya mwaka 2022 Qatar wameanza mikakati ya kuhakikisha viwango havishuki. Mwanahabari wetu Jacob Icia ambaye amekuwa nchini Urusi kwa mechi za kombe hilo la dunia anaangazia mipango ya mapema ya Qatar baada ya kupokezwa rasmi kijiti hapo jana.
Desemba mwaka wa 2010, Urusi na Qatar zilitangazwa kwa mpigo waandalizi wa makala mawili ya kombe la dunia mtawalia mwaka wa 2018 na 22. Jumapili wiki hii kilele cha michuano ya mwaka huu kilifika ndani ya uwanja wa Luzhniki, ikawa rasmi kazi kwa Qatar. Kwa ishara zote lele za ngoma ya Qatar zilitanda Moscow. Kamati andalizi ikituma ujumbe maalum kunadi uhondo wa taifa hilo kuanzia vyakula, nguo na utamaduni wao kwa ujumla. Je, ufanisi wa Urusi mwaka huu ni changamoto kwa Qatar?
Yeah, I think, I mean, with the Fan ID, it was very, I think everybody was excited about it because, I mean, it facilitated a lot of the things. I mean, with the Fan ID, you can access the stadium, you can go to the fan zone, you can travel to different cities. I think the Fan ID, it was really, very, I mean, like, well organized way.
Tofauti moja kuu baina ya Urusi na Qatar ikiwa umbali wa kiwanja kimoja hadi kingine.
It's going to be more of a Olympic model because everything, I mean, next to each other. I mean, the farthest two stadiums from each other is 1 hour. So I think, I mean, everybody going to be experiencing something totally different and new when it comes.
Lakini hakuna kuongeza tu bila kutoa. Tofauti nyingine chungu kwa wale wanaopenda mvinyo.
Alcohol will be available in the designated area where they can enjoy the game.
Ndani ya Qatar kwa mara ya kwanza, michuano hii ikichezwa baina ya Novemba na Desemba, kinyume na Juni na Julai ilivyozoeleka. Kama ilivyo ada, jua likichomoza lazima hatimaye lizame, na bila shaka kila jambo lililo na mwanzo lazima mwisho wake uwepo, na mwisho wa jambo ni mwanzo wa jingine. Jacob Icia, kwa heri Urusi, karibu Qatar.